Mimi mzee wangu ana hela mpaka zinamwagika. Kwa hiyo kama issue ya hela mimi nitakuwa naongea na mzee, wewe unazipata. Ila mimi nikubalie tu.
Kidege. Mchoma moja.
Eh. Eh?
Mchoma moja.
Ngoja nimsikilize hapa. Nakuja chao. Nakuja usiwazi. Eh, vipi tena mzee? Sawa sasa sikiliza mzee, kabla hujaongea chochote. Mimi yule pale demu unavyomuona pale nataka nimchote. Niambie sasa. Ni kwa hiyo taratibu.
Hapana, mimi nimekusikia pale unasema kwamba sio wazazi wako wana hela. Wazazi gani hao?
Ah, sasa hiyo si kauli tu ili mimi nimpate yule pale mtoto mkali, yani mimi namchota tu pale, lakini sio kwamba eti tuna hela. Kwa hiyo mimi nakuomba kitu kimoja. Mimi najua tu issue yako. Usiniharibie mzee. Wewe nenda home, mimi nitakuja tena kugeta chochote kitu mimi nimpate huyo.
Haina haja ya kitu, nishakuelewa tayari.
Ah, hapo noma.
Niko nyumbani.
Ah, poa.
Na kupumzika.
Ah.
Haya.
Ah. Yule pale ni baba yangu, sawa? Baba niliyokuambia ana hela ndo yule pale. Usimuone vile tena yuko vile. Yule pale ana magari matatu, sawa? Yanasafirisha mizigo Tanzania nzima. Mimi baba yetu, sawa, alishogi kununua mtaa. Mtaa ukawa unaitwa jina lake. Wewe unafikiri huyo mtu ana hela kiasi gani?
Nauza sumu ya panya, mende, kunguni, kiroboto. Vinapatikana hapa. Nauza sumu ya panya, sumu ya panya, mende, kunguni, kiroboto. Vinapatikana hapa.
Baba yako yule au sio wewe?
Bas.
Nauza sumu ya panya, mende, kunguni, kiroboto. Vinapatikana hapa. Nauza.
Kidege nakuuliza. Si ulisema baba yako ana hela, mbona anatembeza sumu za panya?
Yaani hata sasa hivi hapa ndo natamani ningesema mimi ni yatima. Eh! Yaani mzee kwa kweli sasa sijui tutafika kweli. Sasa mzee wangu mbona umeharibu sasa?
Like fast like sun.
Eh, haya bwana. Kama baba kama mtoto.